Mamlaka ya Maji Songea SOUWASA inatekeleza mradi wa maji katika eneo la viwanda baada ya manispaa ya Songea kutenga eneo maalum kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Mradi wa kupeleka huduma ya maji na kusambaza katika eneo hilo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 495 na tayari umeanza kuchochea kasi ya ujenzi wa viwanda vikiwemo viwanda vya kutengeneza vifungashio vilivyo rafiki kwa mazingira.
Mradi tulishakamilisha kwa asilimia 99, bado kuna kazi ndogo tu kumalizia end cap kwenye bomba la inchi 6 lile la distribution, ambapo tukimaliza hapo mradi unakuwa umemaliza kabisa. Lakini bomba zote kilomita 13 tulishalaza. Chanzo nafikiri tuliona pale tulishakijenga na kinafanya kazi na tulishasambaza umeme pale kwenye chanzo. Kwa hiyo na bomba za kusafirisha maji kutoka kwenye chanzo hadi kwenye tenki tulishalaza, zile za distribution zote zilishakamilika na tenki kama unavyoliona. Lengo la mradi huu ni kuhudumia viwanda 200 ambavyo lilengwa kuhudumia viwanda 200 na vingine vimeshaanza kujengwa.
Vikundi vya vijana wa kike na wa kiume vimeanza kuchukua maeneo na kuanza ujenzi wa majengo ya viwanda pamoja na uzalishaji. Hii ni baada ya huduma muhimu ya maji kufikishwa katika eneo hilo la viwanda.
Tunamshukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, lakini kwa sasa bado tupo wilaya Songea, ila sio tumeshaanza kwenda na Mbinga na Mtumbo, lakini tuna plani ya kutoka mpaka nje ya nchi.
Wametuokoa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia tunaepukana na gharama za kulipia umeme kuvuta maji chini, na tunapata huduma stahiki kwa wakati sahihi. Na kusema kweli, changamoto ya maji kwa eneo kama hili kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa. Sasa hivi wametuokoa kwa zaidi ya asilimia 90.
Ekari 170 zimetengwa sasa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, huku huduma muhimu ya maji kwa ajili ya uendeshaji ikizidi kuchochea fikra za uwekezaji kwa idara ya mipango ya manispaa ya Songea.
Kama halmashauri tunatoa ile mikopo ya asilimia 10, lakini sisi tuliamua kwenda kwenye mtazamo wa viwanda kwamba vile vikundi vitengeneze viwanda ambavyo vitatumia eneo hili. Kwa hiyo tayari kwenye eneo hili kama halmashauri tuna vikundi vya wanawake, tuna vikundi vya vijana, lakini vikundi hivi vya wanawake tumekwenda kwenye mfumo wa viwanda. Sisi kama halmashauri tunawapa eneo, lakini tunawapa fedha, tunawakopesha fedha.